Sasa mshikaji anasema, kwa hiyo wewe uliweka ni pulizo muda ule, na mimi nimepiga simu kwa ndugu zangu kuwa wewe ni mjamzito, na hata hivyo wamesema watakuja kukuletea zawadi.
Purchase your tracks today.
Sasa mke wake amechanganikiwa, haelewi aongee kitu gani, anabaki anakuna tu kichwa, anahisi akili ziko tatu tu, yani amechanganikiwa kiukweli. Anasema mume wangu, samahani sana, naomba unisamehe mimi mke wako, najua hiki ambacho nimekifanya kwa sababu vile sipati watoto. Sasa mshikaji anasema, mjinga wewe, kwa nini unafanya hivyo afu unaweka pulizo tumboni? Kwa nini unanidanganya mimi, unahisi mimi ni mtoto au sio? Eh? Unanichukulia poa poa mimi eti eh? Nitakukata makofi mimi. Mke wake akaanza kulia tu, lakini amefanya hivi kwa sababu tu ya kufanya furaha ya ndoa iendelee, kwa sababu hapati watoto. Sasa ameona weke pulizo ili kuwe na furaha kwa muda fulani. Mshikaji bado anawaka moto, anataka mpiga, anamwambia toa pulizo bwana. Sasa akatoa pulizo lile, anamwambia lete. Sasa wewe umefanya ni kitu gani? Hata kama haupati watoto sio kwa hivi mama yangu. Sasa unanifanyia hivi mtu mzima mimi? Mimi sio mtoto. Kwa nini unanifanyia hivyo mke wangu? Na mke wake anachanganikiwa, yaani haelewi, nguo kama ni nzito mwilini. Na nyuma maiki kama kawaida, mimi ni Ano Voice, jitu la mtumba, chuma cha Mjerumani. Ni kuomba usipite bila kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele. Thank you guys.